Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe katika tafakari ya siku ya leo. Kama tulivyosikia kwamba ni siku ambayo tutajifunza juu ya utoaji wa sadaka. Niombe tuongozwe na neno la Mungu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 27. Nitasoma 8 ya awali. Kumbukumbu la Torati sura 27 mstari wa kwanza hata ule wa 8. Neno la Mungu linasema: Musa na wazee wa Israeli wakawaagiza wale watu wakawaambia, shikeni maagizo yote niwaagizayo leo, na iwe siku mtakayovuka Yordani kwenda nchi akupayo Bwana Mungu wako, ujisimamishie mawe makubwa, ukayatalize matalizo, uyaandike maneno yote ya Torati hii juu yake, utakapokwisha kuvuka ili upate kuingia nchi akupayo Bwana Mungu wako, nchi imiminikayo maziwa na asali, kama alivyokuahidi Bwana Mungu wa baba zako. Na iwe mtakapokwisha vuka Yordani, myasimamishe mawe haya niwaagizayo hivi leo katika mlima Ebal, nawe yatalize matalizo. Na huko umjengee madhabahu Bwana Mungu wako, madhabahu ya mawe, usitumie chombo cha chuma juu yake. Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa juu yake. Ufanye na sadaka za amani, ukale huko, nawe furahi mbele za Bwana Mungu wako. Kisha andika juu ya mawe hayo maneno ya Torati hii yote waziwazi sana. Bwana Yesu asifiwe. Na waomba tuketi. Ndugu zangu wapendwa, swala la utoaji, swala la kumtolea Mungu sadaka halijaanza leo, halijaanzia kwetu wa karne hii. Ni jambo la muda mrefu, ni jambo la muda mrefu, kama tulivyosikia kutoka neno ambalo tumelisoma. Musa pamoja na wana wa Israeli wanaagiza na kuagizwa kutoa sadaka pale watakapokuwa wameingia kwenye nchi ya ahadi.
Wanaagiza na kuagizwa kutoa sadaka pale watakapokuwa wameingia kwenye
Utoaji
utoaji
unaambatana na upendo.
unaambatana na upendo.
Ukiwepo upendo mahali popote, ni lazima utoaji uwepo pia.
Ukiwepo
Ndiyo maana ukimpenda mtu pasipo kuambiwa, pasipo kukumbushwa, unajikuta mwenyewe unawiwa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona na kushuhudia watu wakitoa zawadi mbalimbali kwa watu wanaowapenda. Wanawanunulia vitu wanavyoviona kwamba ni vya thamani, vinapendeza, vinavutia, kwa sababu ndani ya mioyo yao wana upendo juu yao. Tumeona pia watu wakitoa ng'ombe, mbuzi, kuku, fedha kwa waganga wa kienyeji, Kwa sababu kwa wakati huo wanajisikia mioyoni mwao wanawaamini na wanawapenda. Ukipenda unatoa. Hakuna utoaji wowote usiokuwa na lengo, usiokuwa na sababu. Ndio maana mwenzako akipatwa na jambo lolote lililo baya, tuseme amekuwa na kesi, baadaye akaambiwa kudhaminiwa kwa kiasi fulani cha fedha, mtu analinganisha kile kiwango na thamani ya yule mtu, anakuwa tayari kutoa kile kiwango ili yule mtu aruhusiwe. Maana yake ni nini? Unachokitoa hakina thamani zaidi ya kile unachotegemea kukipata. Kinatolewa kidogo ama chenye thamani kidogo ili upate kilicho kikubwa zaidi, upate chenye thamani zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana Mungu mwenyewe baada ya kumtazama mwanadamu akamwona ni wa muhimu, ni mwenye thamani, anamhitaji sana, akakubali kumtoa mwana wake wa pekee. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, akakubali kumtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote anayemwamini asifanye nini? Mwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima uzishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ya kijana aliyetaka kufahamu kwamba afanye nini ili aweze kuupata uzima wa milele. Yesu anamjibu, anamwambia uzishike nini? Amri. Na kwa sababu kijana alikuwa ni Mkristo mzuri aliyefundishwa vizuri tangu Sunday school, akajifunza vizuri kipaimara, amri anazifahamu.
Akauliza, ni zipi? Kana kwamba hazijui. Yesu anamwambia usiibe, usizini, waheshimu baba yako na mama yako. Akazitaja zote. Kijana akasema, mbona hicho cha mtoto tu? Tangu utoto wangu nimezishika na ninazifahamu. Bwana Yesu akamtazama, akajua huyu kijana ameshika amri na anaweza kuzitaja mdomoni, lakini ndani ya moyo wake hazipo. Hajui nini maana ya hizo amri, hazitendei kazi. Ndipo Yesu akamwambia, unapungukiwa na jambo hili moja, nenda uuze ulivyo navyo uwape akina nani? Maskini. Ukimaliza kufanya hivyo utakuwa umeshinda mtihani, njoo unifuate. Kijana akakaa, akafikiri, akatafakari, kwa sababu alikuwa na mali nyingi, kwa sababu hakuwa na upendo juu ya wenzake, kwa sababu hakuwa tayari kuwasaidia wenzake, kwa sababu hakuwa tayari wenzake wafaidi mali zake, kwa sababu alikuwa na ubinafsi, hakuwa tayari kuuza mali. Vijana wanasema akachapalapa, akaondoka zake. Ni heri nikose mbingu kuliko kutoa mali zangu kwa ajili ya wenzangu. Muulize mwenzako, unawapenda wenzako? Uko tayari kutoa kwa ajili yao? Na Biblia ikasema, ukisema kwamba unampenda Mungu lakini unamchukia mwenzako, wewe ni mwongo. Na mara nyingi tumeambizana nakupenda, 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 niko tayari kufa kwa ajili yako, ahadi nyingi sana. Sasa kijana anapata mtihani kutoka kwa Bwana Yesu, anamwambia uza ulivyo navyo ili na wenzako waweze kufaidi. Tujiulize sasa sisi wa wakati huu, ni mara ngapi tumekuwa kama kijana huyu? Ni mara ngapi tumekuwa na uwezo wa kuwavusha wenzetu lakini hatukuwa tayari? Ni mara ngapi tumekuwa na uwezo wa kutoa lakini mioyo yetu ikawa haiko tayari kufanya vile? Ni mara ngapi? Kila mtu anahitaji afanikiwe, anahitaji avushwe, anahitaji apendwe. Lakini ndugu yangu, ukitaka kuvushwa nawe ujitahidi ufanye nini? Umvushe mwenzako. Ukihitaji kupendwa nawe penda. Ukihitaji kubarikiwa nawe bariki. Haleluya, watu wa Mungu. Na hapa ndipo tunakumbuka ile habari ya Lazaro maskini pamoja na tajiri aliyekuwa na mali nyingi. Lazaro anakosa hata chakula, anatamani kula chakula kilichodondoka mezani pa tajiri. Makombo hata hayo alinyimwa. Lakini wakati unapofika, Lazaro anakaa kifuani mwa Ibrahimu baba yake, na tajiri analia, anaomboleza. Moyo wa ubinafsi, moyo wa kutokutoa, moyo wa kujipenda, mwisho wake unatupeleka mautini, mwisho wake unatupeleka pabaya. Mpendwa mtu wa Mungu, unaalikwa leo kuwa na moyo wa kumpenda Mungu na kuwapenda wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka kisa kimoja wakati fulani nyumbani mwa bwana mmoja, akiwa anakula chakula kizuri, ghafla akasikia mtu anabisha hodi. Kwa sababu hakutaka washiriki pamoja chakula, akachukua sahani akaficha nyuma ya kiti, nyuma ya pazia, ili asiweze kushiriki na mwenzake, kwa sababu alizoea pia kumwekea paka chakula kwa chini. Paka akafurahi kwamba amepata chakula, akakila chakula chote kikaisha. Jamaa anashangaa chakula hakipo baada ya ndugu yake kuondoka. Moyo wa ubinafsi, moyo wa kutokupenda kushiriki na kuwasaidia wenzetu unaweza kutupeleka mahali pabaya. Mungu hataki tutoe kwa kulazimishwa, anataka tutoe kwa mioyo ya upendo. Tena tutoe tukitambua kwamba vyote tulivyo navyo ni mali ya nani? Zaburi 24 mstari wa kwanza, nchi na vyote viijazavyo ni mali. Sio hivyo tu, dunia na wote wakao ndani. Kila kitu tunachokiona ni mali ya Bwana, lakini hata sisi wenyewe tu mali ya Bwana. Ndio maana mahali pengine watu hupenda kutoa sadaka za siri, wanajuana wao na Mungu wao. Anaenda kimya kimya, hataki hata atangazwe kwamba fulani katoa nini, kwamba fulani atafanya jambo hili, kwa sababu anajua anayemtolea ni Mungu wake, Mungu ampaye. Anaenda kimya kimya, anamtolea Mungu wake. Kutoa bila kusema, kutoa bila kujitapa, kutoa bila kujitangaza. Kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili ile sura ya 9, tunaelekezwa namna ya kumtolea Mungu. Wakorinto wa pili mlango wa 9, neno la Mungu linasema, kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa nini? Wa ukunjufu. Kwa hiyo Mungu anatazama ndani ya moyo wa mtu, nia ya mtu iliyo ndani yake. Ndiyo maana kwenye Luka 21 haya ya kwanza hadi ya 4, Mungu ana appreciate yule mama mjane aliyetoa senti ngapi? 2. Biblia inasema akawaona watu wakienda kutoa sadaka, yule mama akatoa senti 2. Lakini Biblia inasema Mungu akakubali kwamba huyu mama ametoa kuliko wengine wote. Kwa nini? Kwa sababu alitoa kila alichokuwa nacho na alitoa kwa moyo. Mahali pengine inaonyesha dhahiri kwamba kuna wengine walitoa vingi zaidi ya yule mama, lakini inawezekana walitoa kwa kujionyesha, walitoa kwa kujitapa, walitoa kwa kutaka kuonekana, walitoa vilivyowazidi. Mama akatoa kila alicho nacho na akakitoa kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa heshima, kwa moyo wa ukunjufu, akiamini kwamba vyote alivyo navyo ni mali ya Kristo, naye akajitoa kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaitwa leo kutoa sadaka iliyo ya kweli mbele za Mungu. Lakini sadaka ya kweli ni ipi? Sadaka ya kweli ni ipi? Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya nani? Dunia na wote wakaao ndani. Sadaka ya kwanza ya kweli ni mtu mwenyewe, kwa sababu Mungu alikuja kwa ajili ya mtu, anamhitaji yeye kwanza kabla ya vile alivyo navyo. Biblia ikasema, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza nani? Mungu. Mungu anakuhitaji wewe kwanza na moyo wako. Ndio maana ukasema nitampenda Bwana kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote. Anakuhitaji wewe kwanza kabla ya vitu vyako ulivyo navyo. Na ukizingatia kwamba vile ulivyo navyo ni mali ya Kristo, amekupa uvitunze, uvitumie, na baadaye atahitaji hesabu ya vitu hivyo kutoka kwako. Anakuhitaji wewe kwanza. Jambo la pili, sadaka ya kweli. Mathayo 5, Mtakatifu Mathayo ile sura ya 5 haya ya 23. Mathayo 5:23 na 24 inasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakuhitaji wewe. Lakini sadaka ya pili iliyo njema machoni pa Kristo ni kuwapenda na kuwajali wenzako. Kuwapenda na kuwajali wenzako. Ikiwa umekosana na mwenzako, ikiwa haupatani na mwenzako, Biblia inasema tengeneza kwanza na ndugu yako, ndipo uje kwa Bwana ukiwa na sadaka. Mungu ni wa upatanisho. Mungu ni wa amani. Anataka tuishi kwa amani, tuishi pamoja kwa upendo, tuishi pamoja kwa kusaidiana. Ndiyo maana akasema ukidai unampenda Mungu na unamchukia mwenzako, wewe ni muongo. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna watu wameapa kwamba hawatasameheana mpaka atakaporudi Kristo. Sasa unapelekaje sadaka kwa Kristo ili hali una chuki na ndugu yako, wakati Mungu anataka utengeneze na ndugu yako? Tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Ndiyo maana kila wakati tunasali tukisema utusamehe kama sisi tulivyosamehe. Unasamehe kwanza, ndipo unaomba kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tukishindwa kujitoa, tukashindwa kutoa pia, Biblia inatumia neno ambalo sio zuri, inasema sisi ni wezi. Hebu sema wezi. Muulize mwenzako, wewe ni mwizi? Kuna wezi hata kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wezi kanisani? Mara kadhaa nimeona wezi kule mitaani wakikamatwa wanapigwa, wengine wanauawa. Sasa Biblia inaleta neno gumu kidogo. Hebu tulitazame kitabu cha Malaki, kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia kwenye Agano la Kale. Malaki ile sura ya 3 kuanzia haya ya 8. Malaki 3:8, neno la Mungu linasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Ni kawaida ya mwanadamu kujitetea na kuonekana kwamba yuko vizuri kweli. Malaki anasema hivi, inawezekana mwanadamu akamwibia Mungu?
Kama tunauana kwa sababu tumeibiana sisi kwa sisi, tukimuibia Mungu je? Na mwanadamu anaendelea kujitetea, anasema tumekuibiaje Mungu? Mbona hatuelewi? Tumeiba kwa namna hii. Mmeniibia zaka na nini? Na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Kumbe inawezekana tunawasema vibaya na kuwalaani wezi, ili hali na wengine ni wezi, ila hatujui kwamba tunaiba. Haleluya! Hebu mwangalie jirani yako, huyo anaweza kuwa mwizi kweli? Yaani ana sura ya kiwiziwizi, yaani unavyomuona huyo, yaani alivyo beautiful, alivyo handsome, anaweza kuwa na sura ya kiwiziwizi kweli? Lakini ninyi mmeniibia zaka na nini na dhabihu. Kumbe inawezekana tukamwibia Mungu wetu. Ndugu yangu mpendwa, baada ya kugundua kwamba kuna uwezekano wa kuiba na inawezekana tumeiba, anasema tumelaaniwa kwa sababu ya hiyo tabia. Sasa tunaiondoaje hiyo laana? Tunaondokanaje na huo wizi tusiitwe wezi? Haya ya 10 anaendelea kusema, leteni zaka kamili wapi? Ili kiwemo chakula katika nyumba, mkanijaribu kwa njia hiyo. Anasema nani? Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia ya kutokea, pamoja na kwamba inawezekana tumeenda ndivyo sivyo, tumefanya tofauti na matarajio yake, lakini kuna njia ya kutokea. Leteni zaka kamili ghalani mwangu, kiwemo chakula cha kutosha, mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni nikawajazieni baraka. Pokeeni baraka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Leteni kwa Bwana ili Bwana akubariki. Kanuni moja ya kubarikiwa ni kutoa. Ndiyo kanuni pekee ya kubarikiwa. Ukijitoa kwa Bwana, ukatoa vilivyo vyako kwa Bwana, Bwana atakubariki. Tutoe nini sasa kwa Bwana? Tumpe nini Bwana? Zipo sadaka mbalimbali ambazo tunaagizwa kutoa kwa Bwana. Leo mtu wa matangazo akasema Jumapili iliyopita tulitoa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa sadaka zipo za aina tofauti tofauti. Ipo ile watu wanasema ni sadaka ya kawaida, wengine wanaita ni sadaka ya ahadi ambayo tunaitoa kila Jumapili, na walio wengi hapa tunaifahamu. Ndiyo hiyo ambayo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 27 Musa anaagizwa kwamba baada ya kufika kwenye ile nchi walioahidiwa wakamtolee Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni swala la ahadi, unamtolea Mungu. Hii sadaka haina kiwango, ni kwa kadri unavyojisikia wewe moyoni mwako kumtolea Bwana. Sadaka ya pili ni sadaka ya nadhiri. Kumbukumbu la Torati sura ya 23. Kumbukumbu la Torati, hebu tuitazame hii sadaka ya nadhiri.
Kumbukumbu la Torati 23, nitasoma kifungu cha 21, 22 na 23. Kumbukumbu la Torati 23, neno la Mungu linasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, na sadaka ya hiari ulioahidi kwa kinywa chako. Na ile Mwanzo sura ya 28, Yakobo anatoa nadhiri kwa Bwana. Hii ni sadaka ambayo mtu anaiweka kwa Bwana akitamka jambo fulani Bwana amtendee, naye akiahidi kufanya jambo fulani baada ya lile aliloliomba kuwa limefanyika. Mwanzo 28, 20 na 21. Mwanzo 28, 20 hadi 22, neno la Mungu linasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami atakuwa Mungu wangu. Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Yakobo anaweka nadhiri kwa Bwana kwamba Bwana, ikiwa wewe utakuwa pamoja nami, utanilinda njiani, ukanipa chakula nikala nikashiba, ukaninywesha, ukanipa nguo nikavaa, ukanirudisha salama nyumbani kwa baba yangu, ninaahidi chochote nitakachokuwa nacho nitakupa sehemu ya 10. Ndiyo ahadi ya Yakobo kwa Mungu wake. Na tumeambiwa kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba ukiweka nadhiri ni sharti uiondoe. Ni bora usiahidi chochote kwa Mungu kama hautaweza kufanya hivyo. Na wakati mwingine watu wameweka nadhiri pasipo kujua kwamba wanaweka nadhiri. Nakumbuka nikiwa mtoto mdogo nilipata kisa kimoja ambacho ilikuwa baba yangu ni lazima tu anichape. Wakati ninaenda nyumbani najisemea moyoni, Mungu wangu, si unisaidie tu leo baba, ili jambo tu apotezee. Na naendelea kujisemea, yani ikitokea leo nikanusurika, Mungu wangu ninaamini nitakutumikia milele. Yani simple tu, ninafikiri kwamba ni jambo tu la mzaha mzaha, lakini baada ya kuwa nimefahamu maana ya nadhiri, nikajua niliweka nadhiri ambayo ni kubwa sana. Nilikuwa tu najisemea, Mungu nitakutumikia maisha yangu yote. Sasa nisipomtumikia, maana yake nadhiri niliyoiweka kwa Bwana itanila. Ni sharti nadhiri uliyoiweka uiondoe. Mungu wangu, ninaamini ukinishindia mtihani, kwa kweli sitokaa nikusahau. Ni mara ngapi baada ya kushinda umesahau? Mungu wangu, ukinisafirisha salama nikafika nyumbani salama, nitaendelea kukusifu daima. Umesahau hata kumsifu.
Mungu wangu, ukifanya hivi nitafanya hivi. Lakini umesahau kile ulichokiweka kwa Bwana. Ni mara ngapi? Yakobo anaweka nadhiri, akipewa chakula, akanyweshwa, akalindwa njiani, akafika vizuri kwa baba yake, atatoa sehemu ya 10 ya kile alichompatia Bwana. Ukiweka nadhiri uiondoe. Toa sadaka ya nadhiri ikiwa umefanya hivyo kwa Bwana wako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya tatu ni malimbuko. Kumbukumbu la Torati sura ya 26. Kumbukumbu la Torati sura ya 26 kifungu cha kwanza na cha pili kinaeleza sadaka hii. Hii ni sadaka ya zao lako la kwanza. Zao lolote la kwanza linapaswa kutolewa kama sadaka ya malimbuko. Neno linasema, na itakuwa ukiisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, twaa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko. Ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowaapia baba zetu ya kwamba atatupa. Zao la ngapi? La kwanza. Kule kwetu ninakotoka, ili jambo ni la kiutamaduni. Kijana anapooa, japo siku hizi inafifia kwa sababu ya .com, lakini ndio utamaduni kwamba kijana anapooa, na kwa sababu wale wa kwanza walikuwa ni wakulima, binti alilima, baba yake alimpa jembe, baba mkwe anamkabidhi jembe, anaenda shambani analima. Baada ya kulima na kustawisha, kabla hajala chochote, anabeba anampelekea baba mkwe. Baada ya kumpa baba mkwe, anambariki na kumpa kibali cha kuendelea kula vyote vilivyobaki kwa amani. Ndicho kinazungumzwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Zao la ngapi? Hawa ndugu wanaambiwa, mkiisha kuingia kwenye ile nchi niliyowaahidi, mkalima na kustawisha, msile zao la kwanza. Chukueni kikapu, wekeni mazao, peleka mahali nitakapokuagiza, na utakapofika umwambie kuhani, kiongozi wa eneo lile, wa kanisa lile, kwamba Bwana aliahidi kutufikisha vema Kanaani na tayari tumefika. Hili ndilo zao letu la kwanza, unampatia Mungu wako. Sadaka hii kwa niaba ya Mungu wanapewa makuhani ambao Mungu aliwaweka kwa niaba yake. Kwa ni sadaka kwa ajili ya makuhani kwa niaba ya Kristo. Na ukiisha kuwapa, wasipokubariki usiwape, kwa sababu wanapaswa wakubariki na wakupe neema na rehema na kibali cha kuendelea kula vingine vyote vilivyobaki. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni zao la shambani, ukawa ni mfugo wa kwanza, ukawa ni mshahara wa kwanza. Chochote cha kwanza ni cha Kristo. Haleluya. Biblia inaenda mbali, Inawataja hata wazawa wa kwanza wa kibinadamu kwamba ni mali ya nani? Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata wazawa wa kwanza wa kibinadamu. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 34 mstari wa 19 na wa 20 anasema hata mzawa wa kwanza wa kibinadamu naye ni mali ya Bwana, ili uendelee kuwa naye na kummiliki. Biblia inatuagiza kufanya ukombozi, kwamba unamkomboa, unampeleka kondoo ama unapeleka sadaka nyingine kwa niaba yake. Mungu anakukabidhi yule mtoto, anaendelea kuwa mali yako, unamkomboa kwa sadaka nyingine. Biblia ndivyo inavyotuelekeza. Ukipata muda mzuri, soma kitabu cha Hesabu 3:40 hadi 50. Musa anafanya ukombozi kwa kutoa sadaka ya fedha pamoja na vitu ili aweze kuwakomboa watu wake. Sadaka ya nne ni shukrani. Hii sadaka inatolewa baada ya mtu kutambua kwamba Mungu amemsaidia, amemnusuru, amemvusha katika jambo fulani. Anaenda mbele za Mungu wake akamwambia, Baba, ninashukuru kwa sababu umenisaidia. Zaburi 50, kitabu cha Zaburi, tunapoelekea kumaliza, Zaburi ya 50 mstari wa 23. Zaburi ya 50 mstari wa 23 unasema hivi: atoaye dhabihu ya kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Umefanya mitihani, matokeo yametoka, mshukuru Bwana kwa matokeo hayo. Umeamka salama, unamshukuru Mungu kwa kukuamsha salama. Umemaliza certificate ama diploma ama bachelor, darasa la 4, kidato cha 4, kidato cha 6, kwa kusafiri na kufika salama, kwa kukupatia mtoto, kwa kukupatia mwenzi, kwa kukusaidia katika mambo kadha wa kadha. Mwambie Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya jambo hili jema ulilonitendea. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya tano ni zaka, wengine wanaita ni fungu la kumi. Ni sadaka inayotolewa kutoka kwenye vile vitu Mungu alivyokupatia kumi, unatenga moja ya kumi, kama Yakobo alivyosema kwamba Bwana, nitakutolea sehemu ya kumi ya kile ulichonipatia. Na mwisho ni mavuno. Kutoka 23, kitabu cha Kutoka haya ya 23 kuanzia mstari wa 14, neno la Mungu lasema, mtu akiazima mnyama kwa mwenziwe, nawe akaumia huyo mnyama au akafa. Sorry, 23, sura ya 23 mstari wa 14 unasema, mara tatu kila mwaka utaniwekea sikukuu. Utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7 kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, kwa maana ndiyo mwezi uliotoka Misri. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yako na mikono mitupu. Tena sikukuu ya mavuno, hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani. Tena sikukuu ya kukusanya mwisho wa mwaka, hapo utakapokusanya hayo uliyoyataabikia shambani. Mara tatu katika mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele ya Bwana Mungu. Ni sadaka ambayo Inatolewa baada ya kuvuna. Umelima, umepanda, umevuna. Sasa baada ya kuvuna unaagizwa kutoa mavuno kwa Bwana kwa kile ulichokivuna. Muulize mwenzako, unavuna nini? Kwa sababu kila mmoja ni mpandaji na kila mmoja ni mvunaji. Japo kuna watu wanasema kwamba hawana cha kutoa, lakini hakuna asiye na cha kutoa kwa Kristo, kwa sababu kila mmoja ana kitu kimewekwa kwake. Hicho ulicho nacho ndicho unachoagizwa kutoa. Usiwe na aibu, kwa sababu Mungu hawezi kukudai ambacho hajakupa. Na Biblia inasema aliyepewa vingi kwake vitatakiwa, na aliyempa kidogo Mungu atataka kwake kwa kadri ya alivyokupa. Ndiyo maana mama mjane alipotoa senti 2 alitoa sana kuliko wengine, kwa sababu Mungu alimpa hicho kidogo na akakitaka hicho kidogo kutoka kwake. Alipokitoa Mungu akakubali kwamba kweli huyu mama amefanya jambo la maana. Mpendwa mtu wa Mungu, unapofanya hayo yote, unategemea nini? Unategemea kupata nini? Tumalizia na neno hili, Kumbukumbu la Torati 28. Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako, uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa, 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 utabarikiwa na kubarikiwa kwa jina la Yesu. Utakapoyasikia hayo yote uliyoagizwa na ukayafanya, Mungu anaahidi kwamba atakubariki, atabariki kila kona ya maisha yako, atabariki na kulaani ndege hawatakuharibia maongeo yako. Ukiendelea soma sura hii yote ya 28, uzao wa tumbo lako utabarikiwa, watoto wako watawafanya kuwa vichwa, maadui hawatakupata kwa jina la Yesu. Anasema atakubariki na kukubariki na kukubariki na kukubariki na kukubariki kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwako ila roho yangu tu. Mimi nitoe nini ambacho cha thamani kwako ila roho yangu. Oh, Baba pokea. Oh, tena Baba usijaze, usijaze baraka zako pia na roho yangu. Twakushukuru Jehova kwa sababu umetufundisha namna ya kukutolea. Wakati mwingine tunakuibia, tunaiba zaka, dhabihu na maongeo. Twakusihi utusamehe pale ambapo tumefanya hivyo, lakini kwa njia ya Roho wako Mtakatifu uendelee kutukumbusha ili tukuletee zaka, dhabihu, mavuno, fungu la kumi. Tuweke nadhiri kwako na utukumbushe kwa Roho wako Mtakatifu tuziondoe, Ili sifa, heshima na adhama viendelee kukurudia wewe, Mungu wetu na uliye Baba yetu. Tunaomba tukiamini na tunaamini utaendelea kutubariki katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.